Tuendelee na Kurasa. Madereva wa bajaji katika eneo la Afrika Sana wameishauri serikali kurekebisha mfumo wa mitaro ya kupitisha maji katika eneo hilo. Kutokana na kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, maji hutuama kwenye eneo lao. Wakiongea na Kurasa hii leo, madereva hao wamesema licha ya kujengwa kwa karavati katika eneo hilo, lakini bado hali inakuwa ni ya kutuama kwa maji, jambo linalosababishwa na mfumo wa ujenzi wa mitaro na ile ya barabara.
Barabara hii ni kweli inawezekana kutotuama maji, lakini inyanyuliwe iwe juu, isiwe chini. Lakini kwa muundo aliotengeneza naona bado hawajafanya lolote, kwa sababu barabara tena imezidi kuwa chini zaidi, alafu makarabati ambayo wanategemea bado naona hayawezi kufanya lolote kwa wakati huu.
Tatizo kubwa linakuwa sio hapa kwenye mtaro huu. Mtaro ule mkubwa kule ulioko Bamaga ambao unapeleka maji banda mtoni moja kwa moja, kule ndio kwenye tatizo. Na mfumo umekosewa toka pale Bamaga pale. Maji pasi wala kwa katisha kona kuyapeleka mjini hivi limekuwa tatizo. Lakini pale karavati ingekuwa limevuka limeonyesha Mikocheni, maji yasingekaa pale.
Tunaathirika sana kwa sababu hata wateja wengine wanakuwa wengi sana wanatukimbia kutokana na mazingira maji machafu. Inastahili yani kiasi kwamba utusaidie hii chemba isitoe tena maji machafu kutoka kuanzia leo au siku yoyote.